Yesterday protests were not successful, but this is what we are just waiting for at June 25th, the day that is going to be the commemoration of Gen Z movement, a day they have specialized to dedicate themselves and sacrifice each and everything just to remember the fallen heroes of Gen Z. This is going to be a countrywide protest. Ladies and gentlemen, police has been aware about this, and tankers, everything is put aside for this particular day. Even if the president has not recognized this day as a holiday, but the whole country has also recognized it as a national holiday. Ladies and gentlemen, I wait for this particular big day. But before that, we have to keep on hearing what are other Kenyans thinking about on this particular day. So yesterday, a boda boda team here in Nairobi just went ahead and released this particular part of information saying that they are not going to be threatened. But before that, my good name is Anthony Njenga, and this is EMK, EVE Media Kenya, the #1 online TV. So make sure to like, subscribe, and share, because this is big. This is not your ordinary video. Listen to this. On 25th June, this particular month, it's going to be a holiday. Can you repeat after me? Holiday, because it's going to be the Gen Z commemoration day. But I have heard that this particular Boda Boda guys have been paid by this particular petty government of criminals to do the unnecessary and just to target the Gen Z during that day of protest.
Wana boda boda power. Power. Wana boda boda power. Power. Place. We are here gathered as fraternity of Boda Boda in Nairobi County, and we want to release our place according to what we seen and we heard in a few days ago. And we want to give the directions going forward. So this is the press from Boda Boda Fraternity of Nairobi that will go across the whole of Kenya. And I read it. Subject: we light for hustle, not kills. So no, say no to the 25th June disruptions. As men and women who keep Nairobi moving through traffic, lane, and hardship, we, the Boda Boda riders of Nairobi, wish to speak with one voice. We have seen the threat of chaos. We have heard the calls for protest and riot on 25th June 2025. But we say this clearly. We are not part of destructions. We are not tools for political games. We are hustlers. Yes. And we light for peace, dignity, and survival. Yes.
But let me warn this. Do you know that particular day is going to be a countrywide demonstrations, peaceful demonstrations? They'll be going to Uhuru Gardens, they'll be singing national anthem. Even I have heard kuna kunyonga mtu fulani. Si mnajuanga Kasongo? Hey, hey, hey. Ati Kasongo atafinywa hiyo siku. Mashingo lazima zipatane na maini, because that is going to be a tough day. And a tough day for the country. You can't believe what is going to unfold on that particular moment. Hata mimi naigojea hivi nione kutakuwaje, kutawaka ama hakutawaka. But mind you, mi na expect mambo iwake kabisa. Hiyo siku mambo itawaka, mambo itakuwa mbaya. Yeah? Yani itakuwa crazy, crazy, crazy ajabu. But let us wait and see if things are going to cool down ama mambo itaendelea kuwa moto. Na mambo ikiendelea kuwa moto, sijui kutakuwa namna gani, because that's going to be crazy. That's going to be times sijui what crazy, you know? Na mimi sitaki hata tufike hizo stages ati as a country tushaanza kuwa wazimu wazimu. Hey, mambo hapo nayo itakuwa mbaya. Mambo hapo nayo mambo itakuwa crazy crazy. Yani itakuwa ajabu ajabu. But let us wait and see if things are going to cool down Or things are going to be staying chilled. And by the way, for your information, I have just seen a lot of people asking, why is the long episodes? My guys, on this particular month, inakuanga month for Gen Z. Hakunanga kuwaletea exclusive videos zingine, tunaongeleanga kuhusu protest, what is happening in our country, pointing out at the corrupt government. This is the month for that particular purpose. We kama upendi nchi yako, wache kushinda hapa ukiitisha moshene moshene. Saa hii siwezi waletea moshene behind the scenes. Ndio maana for the last few days hamjaona zile expose zetu na expose hii side nyingine ya celebrities, tumetulia tulia. You know why we are tulia? Because lazima tutetee nchi yetu bana. Sasa nikiwaletea udaku ya celebrities yote every time, mambo ya siasa mtajulia wapi nini ina happen? This is the right moment to talk about what is happening in our country. And so tricky. Very, very, very tricky. My guys, I have just to say this. As a country tumekapitia. Tumekapitia from last year venye Gen Z wamekuwa wakiuliwa, unakaakaa hivi unasikia hii Gen Z fulani amepitwa na yeye, unakaakaa chini Gen Z mwingine. My guys, this is the right moment to take over our own country from this particular Hiroshima and Nagasaki of this particular war. Because sasa tunakaakaa hivi unasikia hey, atomic imeangushwa, atomic imeangushwa. My guys, like yesterday, I had this particular violence propagated campaign against Rigathi Gachagua. Yaani ule jamaa wa Kasongo alikuwa ametuma goons waende wa attack Rigathi Gachagua, but nasikia walifanyiwa ile kitu because now mafans wa ni Tharaka Nithi ama ni wapi, ha? Wa Rigathi Gachagua walitokea kwa fujo wakasema enough is enough of the goons, lazima tuwafinye. Unaona, unakumbukanga ile day Gen Z walikuwa wameletana juu juu ya hao magoons wa Nairobi. Unakumbuka venye hao magoons waliendapo walifanyiwa ile kitu. Right now I have just seen boda boda guys coming out because umelipwa do kadhaa kadhaa, unasema you are going to protect the... Kwani si tumekuja vita? Gen Z, hakuna Gen Z anaenda vita. Gen Z are just demonstrating peacefully. Why are you propagating for violence? Why are you ready to attack? Na akili hizo zao kwanza pumbavu. Mimi nimesikia wakiongelea hiyo story nikakatika sana nao because sijaiona mtu akipigana, sijaiona Gen Z akileta vurugu on the streets. But here comes some boda boda guys because umelipwa do kiasi hapo, uende utoe vurugu Nairobi hiyo siku. Hawatafika CBD, sijui watakuwa wapi. Wewe tugoje hapo. In fact, there is this particular another guy nimeona place fulani, na huyo jamaa naye amenikasirisha ajabu. Huyo jamaa amenijamisha ajabu because nilikuwa na follow follow hivi kwa mtandao, nakuta kuna msee, hiyo story ni mbaya yani. Ni story ambayo siwezi taka mimi kwangu labda inifanyikie, but ni story ingine crazy, my guys. Unajua kuna polisi alishoot mtu akiwa kwa boda boda. Hamjaona hiyo footage? It's so graphic kuiona hapa. Nitaipost pale on TikTok or on my Facebook. Facebook ni wao huanga hawajali. Nitawapostia hapo watu wangu, mtaenda mcheki muone imekuwaje. Because mi niliangalia hivi nikajiuliza, kaifafa, is this the country that we wanna be? Yeah? Is this the country that we wanna promote anything? Kama hivi ndivyo tunafanyiwa, my guys. Eh? Polisi anako kwa bodaboda anachukua kana anafanya top. Na hiyo si AI. Ilifanyika Thika place fulani. Thika tu place fulani. You can do your own research to prove me wrong about that, but I'm going to post that particular video. Sasa mi nikafika nikajiuliza, juzi polisi akaua mtu mwingine, majuzi tena polisi akaua. Kwani hawa polisi hawatosheki? Ni damu wanataka Wanataka ama ni nini wanataka? I'm yet to understand what is happening. Because sasa ikifikia kiwango kama hiki, ikifikia extent kaa hii, hata wewe unakuja kujiuliza maswali mingi. Yaani maswali yanaanza kuwa mingi kuliko answer. You know? My guys, ladies and gentlemen, my good name is Anthony Njenga. This is EMK, EVE Media Kenya. Ambianga siku zote kituo namba moja kinachowaletea habari na stories zinazo trend mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Wadau, tupatane June 25th. Sijawasikia tena, June 25th. Hiyo ndio ile siku nataka tuweze kupatana. Juu pale mambo nayo itakuwa live. Wacha ile live ya kwenu mnashinda mkisema, "Hey, mambo itakuwa live." On this particular day, huku mambo lazima ichemke chemke. Ni uanga mnasema, tunajua ikichemka. Sasa hiyo itachemka cha kabisa. Hakuna cha oh, ilikuwa na jaribu, sijui ilikuwa experiment, experiment gone wrong. Hapo hakutakuwa na experiment gone wrong. Hapana, venye mambo itaingia pale ni straight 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 hadi kumaliza. Anyways, ladies and gentlemen, tuonane kesho. Kesho pia ni siku, my guys. Ha? Hata sio kesho. Hoja, kuna kitu nataka kuwadropia. Kuna kaudaku fulani inawasha kuwasha. Tuonane.
Every day, thousands of thousands leaves our homes before sunrise to feed our children, pay our loans, and move the city. One day of riot is one day of hunger in our homes. When roads are blocked, we don't earn. When shops closed, our customers disappear. When police clash with rioters, it's our bike that get burned and our people get caught in crossfires. We respect the Constitution. We believe Article 37, the right to assemble and protest, but only it is peaceful and armed. No stone, no fire, no looting, because once fire starts, the Constitution walks away, and so we do it. We urge the government, protect our land, protect our bike, protect our life. We are not looking for favor. We are asking for fairness. And to those planning to distract our loot and risk our safety, you don't speak for us. You don't care about our pain. Don't hide chaos behind our helmets. Boda boda riders have built their name in his country. We help emergency cases, support families, and move the economy. We will not be reduced to poor in someone else's war. Let Nairobi move, let Kenya work, let hustlers continue.
Yes, very vivid.
Thank you. We are here and we have the leadership of every one. We have leadership in sub-county, we have leadership in county, and we have leadership in national. So the leaders who are here, we are here as one team, one team of Nairobi, whereby whatever did happen last day, sisi kama wanabodaboda tunaikemea. Na wale wote ambao walihusika wote, tunaomba serikali ikamate ya wao na wako na mahali ya kuwaweka. Na sisi kama wanabodaboda wa Nairobi, through my leadership kama the county chairman, tuko hapa na viongozi, na we are there to protect the business in our wards. Those who work in CBD, there's a security of CBD. Those who work in Kilimani, they will remain the security of Kilimani. Those who work in Mukuru kwa Njenga remain in their area. So all the ward chairmen who are here today, I declare this, that be the security of your area. Tuchunge mali ya wananchi na tuchunge kazi yetu. Sisi huwa tunaamka asubuhi kutafuta pesa, lakini sio kutafuta maneno. Na hatutakubali mtu yoyote, either ni politicians ama uko kwa serikali, uweze kutumia watu wa bodaboda. Hatujaona mahali watu wanaenda kuchukuliwa kwa maofisi kama madaktari wachukuliwa kuja kalile biashara, lakini bodaboda wanatumika.
Kwa hivyo tunasema hivi kama wanabodaboda wa Nairobi, hatutakubali watu iheshimiwe, na kama uko tayari kupanga watu wako, sisi tuko macho na hatutakubali. Na kuanzia Monday bodaboda wote hakuna kubeba watu wawili, mtu ni mmoja na yule ambaye ni abiria. Kama mtu ako na silaha, sisi tuko na dikolo zetu, tutaitana na tutakuhadi kwa serikali. Majina yangu ni Samuel Ng'ang'a Walaga, I'm the county chairman BAK Nairobi County.
Boda boda power. CBD oye. Boda boda eh. CBD ria. Kwa jina mimi naitwa Dennis Achieng. Mimi ni chairman wa Eminent Sacco na mimi ni chairman wa CBD. CBD ndio tuko na challenge. Manake CBD ndio maandamano inafanyika na CBD ndio wanasiasa wanaleta magoons kupora watu. Hii CBD ndio chakula yetu. Sisi kama watu wa CBD, CBD tunategemea hizo maduka magoons wanaletwa kupora. CBD sisi tunategemea hawa wamama, hawa wazee wanakuja kufanya shughuli yao CBD, wanaporwa na magoons. Kwa hivyo mimi kama chairman wa CBD natoa onyo, tafadhali, kama we ni mwanasiasa, wacha kukua na magoons. Magoons watageuka na wakugeukie. Kwa hivyo tafadhali, CBD ni area, ni capital city ya Nairobi, na hii ndiyo sura ya Kenya. Tafadhali, kwa wale wanafanya maandamano, ni warning tunawapatia sisi kama wanabodaboda wa CBD. Kuja kama unakuja kufanya maandamano, manake maandamano iko kwa katiba inakubalika. Tunataka kuona wale wanafanya maandamano wakuwe na amani na wakuwe wamebeba handkerchief ya white bila silaha, ndio tutofautishe wale wanafanya maandamano na wale magoons, si ni sawa? Na wale wanatoka nje, wale magoons wanatoka nje. Tuko hapa na kila sub county chairman, tunataka ku make sure utupatie information wale ile inafanyika kwa sub county yako, kwa ward yako. Kama kuna group inatengenezwa na MCA, tafadhali tupatie information ndio tupeane kwa serikali. CBD tunataka kukuwa na amani na CBD hatutaki kukuwa na bulma. Na wale wanafanya maandamano pia, tafadhali maaskari pia tusikue tunapigana na maaskari, tusiwe tunapiga maaskari. Manake baada ya maandamano tutahitaji hawa maaskari, na hawa maaskari ni mandugu zetu. Kwa hivyo tafadhali tusipige maaskari, fanya maandamano kipeacefully, urudi kwako. Manake saa ya maandamano ikiisha ni saa 12, rudi kwako, tungoje vile tunasindikiza hii maisha ya Kenya. Manake hatutaki mwanasiasa yoyote. Wewe unaleta watu wa kutoka nje, unaleta CBD, tuko na wewe. Na wewe kama wewe ni mtu wa bodaboda utakuja CBD, ujue hiyo bodaboda yako hutarudi naye. Tutachoma, tutachoma. Hatutakubali kuona umebebana watu wawili ati unakuja CBD kufanya maandamano. Hakuna kitu kama hiyo. Tunataka kila bodaboda ni mtu mmoja, na huyo mtu mmoja unabeba ni customer. Tukiona kama wewe umebeba rungu na tukiona wewe pia umebeba watu watatu, hiyo bike hautarudi naye, tutachoma.
We'll deal with the kama chief security, kama chief security wa CBD, kama chief security.
Kwa hivyo wewe ni criminal.
Sasa niongee kwanza alafu kuja ongee. Haya, asante sana. Asante kwa majina, naitwa Mrasi Alvin Mwesa, nikiwa chief security bodaboda town hii. Tunatoa onyo kwa wale wanasiasa ambao wanatumia goons kuja kuharibu Nairobi. Na Nairobi ndio Kenya. Kenya yetu ni Nairobi. Ukiharibu Nairobi umeharibu Kenya. Kwa hivyo tunawasihi wanasiasa wale ambao wanatumika, ambao wanatumia bodaboda, wakati umefika na umefika mwisho. Hatuta tolerate any nonsense. Tumesikia majina yakitajwa kama majina kama wakina Gaucho, ambao ni majina ambayo yametajwa sana kwa ile maandamano ambayo ilikuwepo last, and we are condemning that. My friend, if you have that money ambayo pesa unapewa, my friend, this time round is not going to be a joke. We are going to deal with you. Na tutalala hii town. Sisi ndio wenye hii CBD. Hizi biashara zinalindwa na ndio zinatulisha sisi wanabiashara ambao tuko hii town. Kwa hivyo wewe ukikuja utoka kule kwa kijiji na utoka kule umefanya vitu zako, unadhani utakuja kuharibu hii town. My friend, time is over.
We are not going to tolerate that again. Wanasiasa wote tumesema mkijaribu kupanga, oh, ukipatikana na rungu, upatikana na kitu yote, unajaribu kuja kuharibu CBD. That is a warning. Hatuna mambo mengine na mtaona mambo yote itafanyika hapo ground. Asante sana.
Muimbe solidarity basi.
Power! Power! Barabara ria! Barabara r! Barabara t! Ndio hiyo sasa.
Hiyo.